Unajua mimi nilivyoelewa au nilivyokuwa naelewa kitambo, mshenzi pale ni Harmonize. Nafikiri na utoto na ushamba umaarufu na ushamba wa kushika hela, kwa kwamba you can do anything, you can date any woman you want kwa sababu una pesa. Kwa hiyo yeye alianza na nani? Alianza na
Paula, kwa mujibu wa swala ilinioa.
Jackie Wolper, hilo swali.
Ah, okay.
Aliyeanza ni Kajala na Harmonize, lakini Harmonize kwa ulimbukeni wa mjini, Shanero, ulimbukeni wa wanawake, unazunguka unaenda kumtongoza binti wa girlfriend wako.
E bana, hayo si maneno yangu, ni maneno ya kwake Dudu Baya. Of course umetoka kumsikiliza hapo akielezea kwa namna gani ambapo akimpongeza Paula kwa kuweza kutoa taarifa kipindi kile Harmonize akiwa ana date pamoja na mama yake, afu Harmonize muda huo akaenda kumtongoza Paula, lakini Paula akastuka na akaenda kumwambia mama yake. So ni kitu ambacho of course ameweza kukieleza Dudu Baya, lakini moja kwa moja anasema kabisa katika mtu ambaye anapaswa kulaaniwa anayeharibu kizazi ni Harmonize. Kani Harmonize amekuwa anatumia pesa zake kwa kuweza kumnyanyasa mwanamke yoyote tu kwa sababu anampenda na vitu kama hivi hapo. Yani amemuona kama limbukeni fulani hivi. Sasa hizi ni lawama za Dudu Baya kwa Harmonize kumuona kama ni limbukeni, sijui kwa sababu ya kupata hela pesa nyingi akiwa bado mdogo, na mwisho wa siku anaamini kwamba kila mwanamke yoyote tu anaweza kuwa naye au anaweza kumfanya chochote vile ambavyo yeye anaweza kufanya, au sio? So mambo yamekuwa ni mengi sana na stories zinazidi kuwa mobu. Bado Harmonize bana hajajibu chochote kuhusiana na hii kesi, lakini tunajua Harmonize waga yavumiliaje, atakaa kimya tu, alafu mwisho wa siku atakuja kulipasua. So tunaamini katika mengi ambayo tumeweza kuyasikiliza kupitia A-list, yanaweza kuwa yana maswali mengi na majibu mengi, lakini na uzuri ni kwamba Kajala mwenyewe aliulizwa na Irene Uwoya kwamba unahisi bado unampenda Harmonize, na kama unampenda basi mwambie akuoe, kama sio kukuoa basi akufanyie kitu kikubwa zaidi ambacho of course ni kama investment na vitu kama hivi hapo, labda amjengee nyumba kali na vitu kama hivi hapo, ndo labda Harmonize anaweza akatulia, japo kulikuwa kuna utata. Wengine wanasema kwamba anaweza akakuona akaendelea kukuumiza, anaweza akafanya investment kubwa lakini pia akakuumiza hivyo hivyo. So which is which? Cha msingi dondosha comment yako hapo afu tukae sawa.